Kurudi nyuma sio jambo linalokubalika, ni maneno waliokuwa wanatamka waandamanaji waliokaidi amri ya wanajeshi waliokuwa wanafyatua risasi mapema leo kujaribu kuwatawanya, na inaripotiwa kuwaua watu watatu. Moshi mwingi ulitanda Khartoum kutokana na matairi yaliyochomwa moto na waandamanaji. Maisha yalisimama katika mji mkuu Khartoum na katika mji wake pacha Omdurman ng'ambo ya mto Nile, huku barabara zikiwa zimefungwa na wanajeshi au vizuizi vya waandamanaji.
Walipiga mabomu ya bandia kisha wakapiga risasi za moto. Watu wawili walikufa, niliwaona kwa macho yangu, kisha wakarudi mara mbili na kumuua mmoja zaidi. Huyu ndiye watatu niliyemuona.
Usiku ulionekana kupita kwa utulivu ukilinganisha hali baada ya machafuko ya Jumatatu, wakati waandamanaji walipoingia barabarani baada ya wanajeshi kumkamata waziri mkuu Abdullah Hamdok na raia wengine katika baraza la mawaziri. Afisa wa wizara ya afya ameliambia shirika la AFP kwamba watu 7 wameuawa katika makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama. Sudan ilikuwa katika hali mbaya tangu kushindwa kwa njama ya mapinduzi mwezi mmoja tu kabla. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya amani duniani Alex de Waal anasema cha ajabu ni kwamba watu wengi walijua mapinduzi yatafanyika, lakini hivi sasa itasababisha Sudan kutengwa tena.
Potential response domestically and internationally And it leaves Sudan potentially extremely isolated, going back into a period
Inaiweka Sudani katika hali ya kutengwa tena na kurudi kwenye enzi ya kutopewa umuhimu na nchi nyingine za dunia, na hasa kutopewa msaada wa kifedha wa kimataifa na ushirikiano wa maendeleo, mambo muhimu kuikomboa kutoka hali ngumu ya kiuchumi.
shunned by the and in particular, not having international financial assistance and development cooperation that would be essential.
Jeshi na ya kiraia yamekuwa yakishirikiana kwenye madaraka kufuatia kupinduliwa kwa kiongozi wa kiimla Omar al-Bashir miaka miwili iliyopita. Jeshi lilikusudiwa kukabidhi madaraka kwa mtu atakayechaguliwa katika miezi ijayo. Siku ya Jumatatu, vuguvugu la FFC lilitoa wito kwa nchi nzima kutotii sheria na kugoma. Mwandamanaji anayeunga mkono utawala wa kiraia alisema hawataondoka barabarani hadi serikali ya kiraia irudi.
يا جماعة الوضع بالمناسبة الوضع الراهن حاليا وضع سيء جدا لدرجة بعيدة جدا، لكن لا نقبل بأي انقلاب عسكري في هذا البلد.
Hali ya sasa ya Sudan ni mbaya, lakini hatutakubali mapinduzi yoyote ya kijeshi katika nchi hii. Inatosha miaka 30 ya udhalilishaji wa al-Bashir.
كفاية 30 سنة ذلة وإهانة بتاعت البشير، ما درنا أي انقلاب ثاني، هنا دايرنا حكومة مدنية منتخبة، والناس دي اللي انقلبوا على حكومة جايبين الثورة بدمائهم الطاهرة، ما بنقبل أي ثاني تحول لهذا البلد، يعني كفاية نحن الذلة اللي.
Hatutaki mapinduzi mengine sasa. Tunataka serikali ya kiraia iliyochaguliwa. Watu hawa walioingia serikali wanataka kurudi wakiwa na damu mikononi mwao.
Siku ya Jumatatu, wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilitoa taarifa ya pamoja iliyotoa saini na Uingereza na Norway kulaani mapinduzi hayo. Akizungumza Jumatatu jioni, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alielezea wasiwasi wake kuhusu ripoti kwamba vyombo vya usalama vilitumia risasi za moto dhidi ya waandamanaji.
Wakati huo huo, kiongozi wa kijeshi wa Sudan Jenerali Abdel Fattah al-Burhan amesema kwamba Waziri Mkuu Abdalla Hamdok yuko nyumbani kwake siku ya pili baada ya kuripotiwa kwamba alikamatwa na wanajeshi wakati wa mapinduzi yanayolaaniwa kwa sehemu kubwa na dunia. Akizungumza na waandishi wa habari, Jenerali al-Burhan amesema kwamba ni kweli wamewakamata baadhi ya mawaziri na wanasiasa na kuongeza kusema kuwa Hamdok yuko katika hali nzuri ya afya na atarudi nyumbani kwake baada ya mzozo huo kumalizika.